Simba Sports Club ni klabu ambayo inajitanabai kama ni klabu yenye mafanikio zaidi hasa katika soka la Afrika katika mazingira ya wazi zaidi, kwa mujibu wa taarifa ambayo meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally mara kadhaa amekuwa akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari na mambo mengine. Lakini mafanikio ni nini? Mafanikio ni hatua ya ukuaji ama mafanikio ni kufikia kilele cha kutoa taji zaidi kwenye mashindano, iwe ni ndani au hata ya kimataifa. Hakuna club Tanzania ambayo ina mafanikio kwenye michuano ya Afrika ambayo inaratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika, kwa sababu vilabu vingi vinajikongoja tu ikiwemo Simba, kwa sababu kuna haja ya kutafuta shida ilipo badala ya kuhisi kuna timu imefanikiwa, kumbe matokeo ni yale yale, tofauti yake ni hatua tu. Ameandika mwanangu Juma Ayo kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter katika sehemu ya taarifa ambayo ameshare na mashabiki wa vilabu mbalimbali. Unajua mafanikio ya mpira kwenye hatua kama za klabu bingwa Afrika na shirikisho ni mchakato wa muda mrefu sana, sio kitu kinachotokea tu kwa bahati mbaya. Ili uweze kuleta challenge ama uweze kuleta changamoto na kutengeneza ukubwa kwenye haya mashindano, kwanza unatakiwa kuifanya iwe tabia yako kila mwaka kushiriki kwenye mashindano haya. Yaani ligi ya mabingwa Afrika, kombe la shirikisho inakuwa ni jambo lako la kawaida. Ni kama ambavyo Simba sasa hivi wanashiriki katika mashindano haya. Wakidondoka ligi ya mabingwa, basi lazima wakute wamedondokea kombe la shirikisho kwenye mazingira ambayo yanaonekana. Sasa ili uweze kuifanya kuwa tabia, unatakiwa utengeneze ufalme wako kwenye ligi yenu ili uweze kujihakikishia tiketi ya kushiriki haya mashindano. Na faida ya kushiriki haya mashindano kila mwaka, unatengeneza uzoefu wa kufahamu namna sahihi ya kucheza mechi za nyumbani pamoja na ugenini. Nadhani hili kwa Simba tunaliona wazi zaidi kwenye mazingira ambayo yanaonekana. Ni mara chache sana kwa club iwe imekaa muda mrefu zaidi haijashiriki michuano hii kufika hatua ya makundi, halafu itokee tu ghafla, yani imefika tu pap hatua ya makundi. Hapana. Hii Simba imeshiriki mara 4 mfululizo na kujenga uzoefu ambao leo hii unawasaidia kwenye hii michuano. Ila hata wakati Simba wanaanza kuingia kwenye haya mashindano walikuwa kama Yanga tu yani. Ila baadaye walifahamu wanatakiwa kufanya nini, ndicho ambacho kimeonekana kuweza kuwanufaisha zaidi kufikia kwenye mchakato wa mafanikio ambayo wao wanayapambania kwa sasa. Yanga walianza kutengeneza ubora wao kuanzia msimu uliopita, ndio maana leo hii wanashiriki michuano ya klabu bingwa. Sio kwamba Yanga ni timu dhaifu, ila wanakosa tu ule uzoefu kwenye haya mashindano kwamba yanapaswa kuchezwaje, yanapaswa kuendaje na mazingira mengine. Real Madrid inaweza kuwa na kikosi cha kawaida kuliko klabu nyingine yoyote ile, ila anachukua klabu bingwa kwa sababu ya uzoefu na kufahamu namna ya kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. The same hii kwa klabu ya soka ya Simba. Young Africans wana uwezo wa kwenda kupindua meza kule Sudan, ila hata kama wasipofanikiwa basi watakuwa wamechukua zile notes na watakuwa wamejifunza next time. Washiriki watakuwa na uzoefu wa kufahamu namna ya kucheza mechi za klabu bingwa barani Afrika. So hata msimu waliotolewa katika hatua ya awali, safari hii wakiwa hatua ya pili sio mbaya, ni katika hatua ya kujifunza tu. So kikubwa ni kukubali kwanza, hatua za ukuaji huwa zina hatua zaidi. So hauwezi kuamka tu yani leo umekuwa mtu mkubwa kwenye mazingira ambayo watu wengine hata wanashindwa kuelewa yani kwa namna gani umefika katika mazingira yale. Lakini utakuwa kwa hatua elekezi zaidi, yani hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana Simba sasa hivi story kwao sio kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So ukijaribu kutizama Simba haijafanikiwa pia hata kwenye mashindano haya. Ndio maana nasema hakuna klabu ya Tanzania ambayo ina mafanikio kwenye michuano ya Afrika ambayo inaratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika. Bado wanapambana tu, na badala yake ni kwamba timu zipo kwenye hatua ya kuifikia mafanikio, lakini sio kufanikiwa kwenye mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi na zaidi. Na ndio maana leo hii Young Africans inahitaji zaidi utayari wa wanaume hao 23 ambao wanakwenda kuandika historia ya miaka 23 pale Omdurman Jumapili, si ndio bana? Hawa wanatakiwa kuvuja jasho, hasa kukimbia kilomita nyingi zaidi ndani ya uwanja na kucheza kwa nidhamu na umakini mkubwa zaidi katika dakika zote 90 za mchezo. Kitu ambacho siwezi kukipinga na nakubaliana na wengi ni kwamba Kwenye soka hakuna linaloshindikana. So Young Africans kwa matokeo yaliyopatikana Dar es Salaam bado wana nafasi ya kusonga mbele. Kitu ambacho sikubaliani nacho ni baadhi ya watu kuendelea kuwaaminisha kuwa Al Hilal ni timu ambayo ilitoka sare kwa kubahatisha dhidi ya Young Africans pale Benjamin Mkapa na ni kawaida yani sana, yani wanavyosema, so kama ni timu ya kawaida sana. Ili nadhani tunaweza tukawa tunapingana na watu wengi zaidi. Hii sio sawa na haipaswi pengine kukaa akilini mwa wachezaji na viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans. Wao wanapaswa waende Sudani wakiwa na imani kuwa wanakwenda kucheza dhidi ya timu ngumu zaidi ambayo inawezekana kuifunga. Hili litawafanya wajiandae maradufu zaidi na wawe na nidhamu kubwa ya nje na ndani ya uwanja ambayo itakuwa na faida na msaada kwao zaidi. So mpinzani aliyeweza kupata sare kwako huku ukiwa umefanya maandalizi makubwa zaidi ya kushinda mchezo nyumbani kwako, unawezaje kumpa hadhi ya kwamba huyu ni mpinzani mwepesi? Definitely hawezi kuwa mpinzani mwepesi, maanake huyu ni mpinzani mgumu zaidi ambaye unapaswa kuweza kumpa hadhi za kiwango cha juu zaidi, hasa kuelekea katika mchezo wa mapambano. Kwa sasa focus Young Africans inapaswa kufikiria zaidi inashinda vipi pale Sudani na sio kufikiria mambo mengine. So kufikiria namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanashinda pale Sudan, nadhani inaweza ikawasaidia zaidi katika kuweza kuwasogeza na kuweza kuwapa hatua kubwa zaidi ya kuweza kufikia mafanikio katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Even though ndicho ambacho wao wanapaswa kuweza kukifikiria zaidi na hakuna kitu kingine ambacho wao wanapaswa kukaa na kukifikiria zaidi ya kuwaza wanakwendaje kushinda pale katika ardhi ya ugenini pale nchini Sudan na si vinginevyo yani. Yes, kwa sababu ukisema unakwenda kushindaje, maanake unakuwa umetengeneza uwiano mzuri zaidi ambao utakusaidia wewe kuweza kupiga hatua na mambo mengine zaidi yakawa yanasogea zaidi na zaidi. So far so good ni wani ya stories ambazo zipo na zinachukua nafasi yake kubwa zaidi, and tunafahamu moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vipo na vinazungumzika ni kuhusiana na swala la mazingira ya kupambana ili kuweza kufikia nchi ya ahadi zaidi. So hiyo ndo ambao unaweza ukaizungumza kwa yeye ambaye unatizama Reliable Now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.